Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
I'm not one for taking chances, risking everything.
Karibu sana mpendwa mtazamaji katika mechi za leo, mechi za AFCON leo. Kama kawaida na kama ilivyo ada ya mechi za siku mbili tatu zilizopita, zitakuwa mechi nne. Kwa kweli mechi za leo ni mechi ambazo wengi wamesema ndizo za uamuzi, kwani mechi hizi za leo ndizo za mwisho katika zile za makundi, zile za kuamua ni timu gani zitakazokuwa 16 bora. Timu mbili za kwanza zitakazojibwaga uwanjani leo Jumanne, Julai 2 mwaka 2019 ni timu katika kundi la F, Benin Squirrels, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Steve Mounié mwenye umri wa miaka 24 na wakiongozwa na mwalimu au kocha wao Michael Dusuya. Benin watanuia kuwapiku the Indomitable Lions Cameroon, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Andrea Onana, mlinda lango shupavu ambaye bila shaka atakuwa mkali sana pale langoni ili kutoruhusu bao lolote kutiwa nyavuni. Watoto hawa wa Clarence Seedorf kwa kweli watataka waendelee kutetea taji lao la ubingwa wa Total AFCON mwaka wa 2019. Ikumbukwe kwamba wao ndio mabingwa watetezi wa kinyang'anyiro hiki cha Total AFCON mwaka wa 2019. Mechi hii itachezewa kwenye uwanja wa Ismailia. Wakati huo huo, kwenye uwanja wa Suez, saa hiyo hiyo ya saa 1 kutakuwa na mechi nyingine. Itakuwa kati ya Guinea Bissau, the African World Dog, mbwa koko wa Afrika, na timu ya Ghana, the Black Stars, the African World Dog, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Pele mwenye umri wa miaka 27. Watataka kupata ushindi ili waweze kusalia kwenye kinyang'anyiro hiki cha Total AFCON mwaka wa 2019. Watoto hawa wa Basiro Sande watajitahidi zaidi ili kuandikisha ushindi kwenye mechi hii. Hata hivyo, watoto wa Kwesi Appiah nao wakiongozwa na mchezaji wao nguli Thomas Partey hawataruhusu hilo kufanyika, kwani pia nao wanakamia ushindi huo kama vile mtu anavyokamia maji. Na licha ya kwamba Waswahili wanasema kwamba mkamia maji hayanywi na akiyanywa humsakama. Vijana hao kutoka Ghana, nyota weusi, watataka kudhihirishia dhahiri shairi ulimwengu kwamba kukamia kwao ushindi hakutawadhuru wala kuwaponza. Mpendwa mtazamaji, kwenye saa 4 kamili juu ya alama saa za Afrika Mashariki, timu nyingine mbili zitajibwaga uwanjani. Zitakuwa zinaugaragaza mpira kwenye uwanja wa Ismailia. Nazo ni timu ya Angola, Palancas Negras, yaani yule paa mkubwa zaidi, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Bastos mwenye umri wa miaka 27. Watataka kuwapiku Eagles Mali katika kupaa, hasa kupaa hadi kwa ushindi. Watoto hawa wa Srdan Vasiljevic, Angola, lazima washinde mechi hii kama watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kubaki kwenye kinyang'anyiro. Nao watoto wa Mohamed Magasuba, yani Mali, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Musa Marega, kwa kweli wamejiandaa kweli kweli kwenye mechi hii na hawatataka kushindwa kwa vyovyote vile. Mpendwa mtazamaji, mambo yanazidi kuchacha katika kinyang'anyiro hiki cha Total AFCON mwaka wa 2019. Hivi tunavyozungumza, zipo timu kadhaa ambazo kwenye makundi yao ndizo zimechukua namba 3, zinasubiria mechi za leo kuchezwa ili namba 3 wa makundi mawili ya leo ambayo yanacheza aweze kutambulika. Kisha sasa kwa ujumla tuangalie ni namba 3 wepi bora zaidi ambao watachukuliwa kati ya wale watakao kuwepo kwenye kikapu. Mpendwa mtazamaji, wakati huo huo wa saa 4 kamili, The Lions of Chinguetti, Mauritania, watajibwaga uwanjani na Tunisia, tai wa aina ya Carthage, yani Carthage Eagles. Watoto hao wa Corentin Martins, Mauritania, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Khassa Kamara mwenye umri wa miaka 26, watataka kupeperusha juu angani bendera ya taifa lao hadi kwenye ushindi. Nao watoto wa Alain Giresse, Tunisia, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Wahbi Khazri mwenye umri wa miaka 28, wameapa ya kwamba ushindi ni wao. Mpendwa mtazamaji, mambo yanazidi kuchacha. Kufikia pale mechi zote 4 zitakuwa zimekamilika, 2 zitakazochezwa saa 1 kamili juu ya alama na 2 zitakazochezwa saa 4 kamili saa za Afrika Mashariki. Umuhimu wa mechi hizi kuchezwa wakati mmoja ni kwamba wasimamizi wa kinyang'anyiro hiki cha Total AFCON mwaka 2019 wanaepuka swala lile la match fixing. Mpendwa mtazamaji, utakuwa unashabikia timu gani leo na unadhani ni zipi zitakazochujwa na kukatiwa tikiti ya kurudi nyumbani?
I'm not one for taking chances, risking everything. But when I first saw you, I could feel every bone in my body begging me to leave. Said hello in me to leave.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana.
Said hello in your eyes met the warmest blue I've ever seen.
Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo.
I will take your fire, nothing good came from something saved.
Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku.
We held on in the life I will never be the same.
Mimi ni Mpasua Msonobari, nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani.
You're the match, baby, I'm the
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.